Wapendwa watazamaji na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine tena njema ambao Bwana ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kupata nafasi ya kukutana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Kwa majina ninaitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winner Celebration Center. Tuko hapa Kericho, a church, a fellowship where everybody is somebody. Sisi tunapatikana Kericho Town, nyuma ya Chevrolet Supermarket, katika uwanja unaitwa Sowek Driving School. Ukikuwa na nafasi ya kutembea Kericho, tafadhali tunakukaribisha katika mikutano yetu hapa kanisani, na wewe mkazi wa Kericho pia ninakukaribisha katika ibada zetu katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu understanding spiritual warfare, na msisitizo ni kwamba tunakataa kujihusisha kwa vitu ambavyo hatuna elimu. Tunakataa kujihusisha kwa vitu ambavyo hatuna ufahamu. Sina ufahamu juu ya hilo jambo, nakataa kuingilia hilo jambo. Nakataa kufanya chochote na sina understanding. Doing things without understanding kumetuma watu wamefanya vitu kwa njia ambayo si nzuri, watu wamefanya vitu kwa njia mbaya. Na wewe pia ningelipenda kukusihi wewe mpendwa unayenitazama, kwa sababu sisi ni Wakristo, na tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka siku ya leo ufalme unachukuliwa na nguvu, kwa sababu kuna nguvu ambazo ziko kinyume na sisi. Basi lazima tuwe na elimu ya jinsi ya kuchukua. Sisi Wakristo tuko katika vita, na vita si kuanza vimeanza, vita ni kuendelea, inaendelea. Haya mambo yote ambayo yanakuja kupigana na maisha ya Mkristo, unapaswa kuelewa ni vita ambavyo vinaendelea katika jina la Yesu Kristo. Tangia mwanzo kulianza hivyo, tangia mwanzo mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na Hawa, mahali Mungu aliwaweka, vita ilikuja. Tulimwona shetani akikuja kuleta vita huko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu wa pili, watoto wao wakaenda wakatoa sadaka, vita ikainuka, mmoja akaua mwingine. Hivyo hivyo vita ilianza huko mpaka siku ya leo vita inaendelea, na tunaona mwanzilishi wa vita ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzilishi wa vita ni shetani, na hakuanzia katika shamba la Edeni, alianzia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbinguni ni nini shetani alifanya? Alishindwa. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba hata na sisi tutainuliwa vita na shetani. Jambo ni moja, tunapaswa kushinda, kwa sababu vita alipovianza mara ya kwanza alishindwa, na aliposhindwa aliangushwa. Tunapaswa kumshinda na tumuangushe kwa jina la Yesu. Kumbuka mara ya kwanza alikuwa anataka kuenda juu. Kukua juu kunamaanisha kuchukua control ya watu. Hata siku ya leo shetani yuko mbioni, anataka kucontrol maisha yetu, nasi tumepewa nguvu katika Kristo Yesu ya kumshinda na kumleta chini. Bwana asifiwe. Na ili tukaweze kuendelea, tuache kunung'unika, tukaweze kuelewa ya kwamba vita vya kiroho ni sehemu ya maisha yetu, itabidi tuweze kufunzwa. Na sasa tumeona katika kitabu cha Waefeso 6 pale 10 tuliona jambo la kwanza, tuliambiwa hatimaye tuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukaona ya kwamba tunapaswa kuzidi kuwa hodari katika Bwana. Hilo ndilo jambo, uhodari wetu uwe ni katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na jambo lingine tukaambiwa tuvae silaha zote. Hatukuambiwa tuchukue silaha, tuliambiwa tusivae. Na tukaona ya kwamba neno kuvaa ni kama ukiniangalia mimi, nimevaa koti, nimevaa tai, nimevaa nguo. Kwa hivyo hizi nguo iko pamoja na mimi. Ninaposonga nasonga nayo, ninapoondoka ninaondoka nayo. So tumeambiwa tuvae, tukae na hizi silaha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kuvaa, sio kuchukua, kuvaa. Kuvaa. Hapo mwanzo waliambiwa hizi sheria, waliambiwa waziandike wapi? Waliambiwa waziandike katika vitanga vya mikono yao, waliambiwa waandike katika vipaji vya uso wao.
Ili wasije wakasahau. So walikuwa wanaambiwa wasiandike, ndio kila mahali wataenda iwe ipo. Waliambiwa waandike katika milango yao, ndio mtu akiingia kwa mlango, kitu cha kwanza anaona zile sheria, asisahau. Kwa uso wake asisahau, akienda kwa kioo anaiona, akiangalia mikono yake anaiona, ili kila mahali ataenda aende na zile sheria, ili kila mahali atatembea atembee na zile sheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo sheria ziliandikwa katika maisha yao. Siku ya leo sisi hatuandiki neno la Mungu katika vipaji vya uso wetu, katika mili yetu, katika milango. Sasa siku ya leo, kwa sababu ya neema, badala ya mikono na vipaji, sasa ni moyo. Hili neno linapaswa kuandikwa katika mioyo yetu, ili kila tunakoenda tuende nayo. Bwana asifiwe. So tumeambiwa tuvae silaha ili popote utaenda uwe unatembea na silaha. Na mimi nilikuambia wacha kuchukua anointing oil, wachana na hiyo. Wacha kuchukua hii mavitu zingine, wachana nazo. Wacha kuchukua sijui maji matakatifu, sijui maji imetoka Nigeria, sijui maji imetoka Israel, sijui maji imetoka wapi. Hapana, hapana, tumeambiwa tuvae. Hiyo maji sijasema ni mbaya, hiyo anointing oil sijasema ni mbaya, lakini mimi nakwambia umeambiwa uvae silaha ili kila utakakoenda uko na hiyo silaha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maji hiyo kutoka Israel unaweza ukaisahau kwa nyumba yako, ni ukweli. Mwizi anaweza akaiba bagi yako aibe nayo. Mwizi anaweza iba bagi yako aibe hiyo anointing oil, lakini mavazi ukivaa hakuna mtu anaweza akaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ukivaa hata usiku ukilala, umelala ukiwa uko na mavazi katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. So tukaambiwa tuvae silaha zote. Jambo lingine tunapaswa kuelewa, vita vya kiroho tutapigana kwa kuvaa silaha zote, na lazima tufuate mwongozo wa Biblia. Na mwongozo unasema vaeni silaha zote. Tumeambiwa tuvae zote, kumaanisha kwamba ukiingia vita vya kiroho bila kuvaa silaha zote, basi kuna uwezekano ya kuwa hautafaulu. Utafaulu vita hivi vya kiroho kwa sababu umehakikisha kwanza pia umevaa silaha zote. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote za Mungu. Neno lingine ni hiyo. Silaha tumeambiwa tuvae zote, lakini tunajaribu kusaidiwa ya kwamba silaha ziko za watu wengi sana. Ziko silaha nyingi na kila silaha iko na mwenyewe. Bwana asifiwe. Kila silaha iko na mwenyewe, lakini sasa tumeambiwa vaeni silaha zote za Mungu, kumaanisha kwamba watu kuna silaha zingine wanavaa. Nimeona watu wakifunga hirizi kwa mili yao. Unajua mwanadamu ukimwangalia hivi hiyo mwili ya mwanadamu iko na vitu mingi. Kuna wanadamu wamechanjwa, hii nguo imeficha tu chanjo, hizo ni silaha zake. Alienda akachanjwa, ndio sijui asirogwe, ndio sijui asipotee, sijui ndio afanywe nini. Kuna wanadamu wamechemushwa na waganga, hivyo vile alivyo amechemushwa. Kuna wanadamu wameoshwa sijui na maji ya nini, ili asirogwe, ili afanikiwe. Kuna wanadamu katika viuno vyao wamefunga madawa. Kuna wanadamu manguo zao wameweka madawa. Kuna wanadamu asubuhi kuna vitu wanakula ingie kwa miili yao kwa sababu ya kumfanya ashinde mambo ambayo anapigana. So wanadamu wako na vitu vingi ambao wanaendea. Kuna wale wanapata hizo silaha tumeona kwa uganga, kwa uchawi, zote bado za shetani. Kuna wale wanaambiwa hivi na hivi, lakini sisi tumeambiwa vaeni silaha zote za Mungu. Sasa lazima uelewe silaha ulizonazo, silaha unazozivaa ni za nani? Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuvae silaha za Mungu. Huyu ni Mkristo ambaye anataka kupigana vita vya kiroho ambavyo ni vya ushindi. Huyu ni Mkristo ambaye anataka kupigana vita vya kiroho ambavyo ni vya ushindi. Lazima achukue silaha za Mungu. Ingawaje tunatembea katika mwili, silaha zetu si za kimwili.
Vita vyetu si vya kimwili, silaha zetu si za kimwili, mbali silaha zetu, nguvu ya silaha zetu ni Mungu. Silaha zetu zina nguvu kwa Mungu. Oh, haleluya, haleluya.